Vipi tena?
Nimegombana na dada eti ananikataza nisiwe nakuja kwako. Mimi nimeamua kuchukua vitu vyangu nije kuhamia hapa moja kwa moja.
Kuwa mi emu tuende basi nikawasuluhishe na dada yako.
Ah, mimi sitaki kupatana naye bwana. Mimi nimekuja kuhamia hapa, sitaki hata kumsikia.
Basi sijajipanga. Emu ngoja nije kwanza. Ah, pali pesa.
Shinda zaidi ya jana, unawajua?
Wewe ndio huwajui vizuri sasa. Unapojiunga kwa mara ya kwanza unakutana na welcome bonus isiyozidi shilingi 380,000. Si hayo tu, ukiangalia kwenye Insta story nimekuwekea linki. Sawa, pale ukiwa unajiunga pale kwenye promo code andika Steve Win.
Unapobeti live odds zake ni kubwa sana na hairuhusiwi kubeti chini ya umri wa miaka 18.
Na sasa hivi kidogo niingie kwenye 18 za mwanamke. Zube, hapa napoteza muda Zube, baadaye.
Sasa kwa nini ulinikimbia?
Kukimbia. Kimbia nani? Sokoni maji yasina nini?
Embu, nisaidie kuingiza vitu ndani.
Sasa nakusaidia umenishika mkono, achie mkono.
Ah, utanikimbia tena.
Nani kwani dada yako hajakusamehe bwana?
Hajanisamee na mimi hapa ndo nimeshafika.
Sasa nitakulisha nini sasa? Jamani, mficha maradhi kifo humuumbua. Gari langu nakodisha kwenye maharusi, kitchen party, kipaimara na kadhalika. Lakini pia sijawacha hivi hivi kwa sababu mkono mtupu haulambwi. Kuna ofa nono mtakapo kodi hili gari kwa ajili ya kwenda kuoania, humu ndani nimewawekea mikate. Mmepigwa sana. Eti kisa mnakodishiwaga magari eti kisa ni renji ndo lisikose chochote ndani hata cha kutafuna sasa. Agia Mungu, poleni sana. Sasa mmepata mtetezi. Eliudi, najua unakaribia kuoa ndugu yangu. Nitashangaa sana kama usiponiungisha. Na kwa kuwa we kabila lako ni Mnyakyusa, nitakuwekea parachichi. Hawa wanani sasa itabidi kwa kweli niwe nahudumia watu kulingana na kabila lao. Sasa kwa mfano nikipata mteja kutoka Iringa hivi nimwekee nini ili kama kivutio? Nimwekee nini mtu wa Iringa? Mtanishauri. Gari langu nakodisha, kimfaacho mtu chake. Nimeambiwa huu mwezi watu ndo wanaoana sana.
Badilisha.
Mzee,
Ah, ndugu yangu bwana, mimi nimeshachoka kutuma nauli alafu watu wanakula tu hawaji.
yaani unamtumia nauli mwanamke anakula na haji.
Eh, mwanangu.
Sasa mbona sasa hivi simple mwanangu, we muombe ramani ya kutajia alipo, alafu request Bolt, mfate, unarudi naye.
God have mercy upon us. Wewe mpumbavu genius, kata simu. Kata. Bolti, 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 bolti. Hapo. Aha, jina?
Jina Jofu.
Jofu, ngoja nihakiki sura.
God have mercy upon us.
Yenyewe. Acha nihakiki plate number.
Sawa.
MC 105 FBE. Ah, okay, MC ehe. Hapo sasa tunaweza tukaenda.
Kodi ni ngapi blaza?
Ah, kodi eh? Kodi ni 4536.
4536.
Ah. Usitoke online eh.
Ah, nisitoke online. Sawa sawa.
Manake Bolt saa hizi wamenyooka bwana. Alafu usiwafiche abiria. Sawa?
Ndio.
Sasa hivi mtu anaweza akapata punguzo la 50%.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Akitumia kodi ya Dula Safety, yani safety. Ni kama 10,000 5,000, umenielewa?
Ndio.
50%.
Ah, kweli kabisa.
Haya, tuondoke.
Fresh, ngoja napiga tu ili tuchomoke. Hapo hapo. Baby.
Halo. Eh,
Nimefika hapa basi, toka nje hapa, niko getini kwenu hapa, toka nje tuondoke.
mi siwezi kutoka, wazazi wamerudi ghafla.
Hauwezi kuwatoroka.
Mi siwezi kutoka.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Hapa nishakula nauli yangu. Si unapakumbuka
Wapi?
uliponitoa?
Ndio napakumbuka.
Unasubiri nini kunirudisha?
Nakumbuka tulivyokutana, ulinitazama sana, basi na mimi nikazama, kuibuka twapendana, penzi limekuwa pana, sio tena la kubana. My baby no pressure, hakuna tena mambo ya kulizana.
Mume wangu, nimekuletea tishu ufute mikono.
Asante jamani, tishu mara mbili mbili. Si unaona mikono mikavu, si nimetumia zile.
Umetumia nini?
Jamani, si tishu nyingine hizo hapo jamani zimejaa.
Mume wangu, zile ni tishu jamani, eh? Hizi jamani, kweli mume wangu, huoni hata jamani, huoni hata ilivyofungwa? Hii ni tishu kweli kweli kabisa, huoni hata hapa nje imeandikwa Dada's Pad? Eh, basi sio nje, ungefungua hata huku ndani.
Nimefungua.
Ona jamani,
Mimi ndo nikajiuliza mbona kama tishu wamezihifadhi sana saa hizi.
hivi kweli umeshindwa hata kujua nini utofauti wa tishu na nini na pedi? Hii tishu hii mpenzi, inauzwa buku. Angalia hata ilivyo. Hii kabisa ni pedi, sio? Unanielewa? Unaiona? Unaona?
Ah, ni huko kote nimefungua, si nimekwambia nimefutia mpaka mdomo ndo.
Kwa hiyo kwamba hii hapo umefikia mdomoni.
Eh, nikajua hizi nani, ndo maana nashangaa mbona mdomo mtamu.
Jamani, mume wangu, hii hapa sio tishu, hii ni pedi jamani. Sasa hivi mbona kila mtu anatumia? Hata utofauti wa bei pia upo. Hii pedi inauzwa 3,000, hii mume wangu inauzwa buku. Sasa usije tu ukaenda ukaniaibisha huko nje, ukaenda ukanunua pedi ukafutia mdomoni tena.
God have mercy upon us.
Ndo maana imeandikwa dadazi.
Ehe, inaitwa Dada's Pad, maalum kabisa kwa sisi wanawake. Kwa hata siku nikiwa kwenye siku zangu, sio ukaniletea tishu badala ya pedi.
Ah, hapo nimekupata.
Eh.
Kwanza siwezi kusahau si ni dadazi.
Ehe, ukisema nikwambia tu mume wangu niko kwenye siku zangu, unaenda tu dukani unasema naomba Dada's.
Ah, okay. Kwa hizi kote zinakuwa zinapatikana.
Kila sehemu sasa hivi.
Lakini tishu ikiisha siwezi kufutia mnani.
Ah, haifai. Hii ni especially kwa wanawake, kwa sisi hapa. Sasa hii kweli mume wangu, yani mimi nichukue alafu nianze kufutia mdomoni kweli?
Eh, kweli.
Eh, sasa hii au ushaniharibia pedi yangu.
Ah, shangaa mbona mdomo mtamu.